Habari, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Leo tuko katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Ajenda yetu kubwa ni maendeleo, fursa na changamoto. Niko na mwenyeji wangu katika kata hii ya Dunda, diwani. Nimkaribishe naye aweze kujitambulisha ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu adhimu kabisa. Karibu.
Kwa majina naitwa Dickson Shaban Makamba, ni diwani wa kata ya Dunda hapa Bagamoyo. Karibuni sana.
Tunakushukuru Mheshimiwa Diwani kwa utambulisho wako na kwa kutukaribisha. Tukienda kwenye mada yetu inayohusu maendeleo, ili kupata kiongozi watu wanahitaji mtu ambaye watamtuma kazi kuhakikisha kwamba yale yaliyopo katika kata yao yapate mtu wa kuyasemea na mtu wa kuyasukuma yaweze kwenda. Vipi tokea wewe umeingia katika nafasi hii ya udiwani, ni maendeleo yapi yamekwenda kutamalaki? Ni miradi gani? Ni matatizo gani yamekwenda kutatulika katika kipindi chako?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa tokea mwaka nilioingia mwaka 2015 mpaka hivi sasa kuna miradi mbalimbali ambayo imeweza kutekelezeka au kufanyika kwenye kipindi hiki. Lakini nianze kwa sekta ya elimu. Mimi nimefika kwenye kipindi ambacho nipo kwenye kipindi cha miaka hii minne, naweza kusema kwamba nimekuta kwanza kwenye upande wa elimu, upande wa miundombinu, yani wa madarasa, nilikuwa na shule mpya ambayo ya Ukuni. Nimekuta ikiwa na madarasa sita, ambayo madarasa sita pamoja na ofisi ya mkuu, lakini madarasa hayo sita sio kwamba yalikuwa yanatosheleza kwa wanafunzi. Mpaka hivi sasa tunapoongea tumeongeza madarasa sita mengine ambayo yaliokamilika ni madarasa matatu, bado mengine kukamilika kwa maana yani ya kumaliza finishing ya kupiga rangi na kuweka madirisha na milango, lakini mengine matatu yamekamilika pamoja na furniture zake. Lakini sambamba na hiyo nilikuta kwenye upande wa vyoo vilikuwa matundu manne na idadi ya wanafunzi imezidi kuongezeka, kwa hiyo tumeongeza tena matundu sita. Kwa hiyo utaona jinsi gani kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa shule za msingi tumeweza kujitahidi. Lakini kwenye shule ya Mbaruku tuliweza kuongeza matundu ya vyoo kulingana na idadi ya wanafunzi wanavyoongezeka. Lakini kwenye sekta ya elimu ya msingi tuliweza kuhakikisha watoto wanafanya vizuri, kuwatoa pale. Mimi tokea naingia madarakani, shule yangu inaongoza kwa wilaya kuwa namba 1, lakini sio kwa wilaya tu. Ukiangalia performance ya watoto, mimi kwangu nilikuwa nimefanya kwa asilimia 100%, yuko vizuri. Na ukiangalia kwenye upande wa utoro tumeweza kudhibiti kwa hali kubwa zaidi. Kwa upande wa sekondari, nimshukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada ambazo wanazionyesha kwenye elimu bure. Na kwenye elimu bure kuna changamoto mbalimbali, lakini mimi naweza kusema kwangu imekuwa ni faraja kwa sababu imewasaidia watu wengi sana kusogea, yani kwa kusukuma watoto waende shule. Lakini pia nimshukuru sana tena Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba ameweza kutupatia fedha kwa ajili ya kuendeleza shule zile kongwe. Mimi katika kata yangu nina shule mbili. Kata kuna Dunda Sekondari ambayo tunaita shule za kata ambayo ni ya wananchi. Lakini tunao Bagamoyo Sekondari ambayo ni high school ambayo mheshimiwa ameweza kunipa karibu milioni 900 na pointi kwa ajili ya ukarabati wa shule ile. Ukienda ukiangalia ile shule imekuwa kama mpya na hali imeongezeka. Juzi nilikuwa na kamati ya siasa tunakagua miradi ya maendeleo. Miongoni mwa sehemu ambayo chama kimejivunia ni sehemu hii ambayo walivyoenda pale wamekuta wanafunzi wana hali na wanasema tunaomba mtufikishie salamu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba tunamshukuru kwa fedha alizozitenga na shule sasa imetufanya morali. Deni ambalo wamewaachia wale watoto ni kufanya vizuri, na naamini watafanya vizuri kwa sababu tulikuwa tukikaa tunaulizana, je, kwenye hali hii ya sasa hivi wanasema je, morali imeongezeka? Kwa sababu mazingira yanatengeneza mahusiano na mazingira yakiwa mazuri performance inabadilika.
Bagamoyo mpya yenye viongozi watekelezaji.
Kwa upande wa shule ya Dunda Sekondari nilikuta changamoto kubwa ni hostel. Watoto wa kike wanapata shida sana na zile mimba za tunaita za utotoni ambazo wanazipata kutokana na waendesha bodaboda na watu mbalimbali, sio tu madereva bodaboda. Lakini tumeweza tukujitahidi Tumeanza msingi ambao jengo la hostel ya wasichana wanafunzi 100. Kwa ni kitu ambacho nimekiahidi kwamba nitapambana kuokoa wasichana waweze kukaa hostel. Lakini wakati ule ni mradi endelevu, nimeona pia nijiongeze. Performance ya form 4 inapanda. Kwa hiyo nahitaji sasa ipande zaidi. Mimi nataka kufuta 0. Nataka kufuta na 4 there. Yaani watoto wawe kwenye link ambayo inaweza kufanya mtoto aweze kuendelea. Na ukiangalia nyuma tulikuwa ufaulu wetu ni mdogo sana. Lakini leo naweza kujivunia kwamba wanaanza kupanda kutoka watoto 10 mpaka 32 kwenda advance. Ni matokeo mazuri kwangu na naona jitihada inaongezeka. Kwa hiyo nikaanza tu nikakaa na wadau na nimehakikisha kwamba watoto wa form 4 wote 98 wanakaa kambi. Kwa hiyo miezi mitano yote mimi ninahangaikia chakula na nimehakikisha walimu kuwa wanapata elimu ambayo yani ile ya ziada. Baada ya masomo ya kawaida wanapata elimu ya ziada. Pia wanapata vijana kupata muda wa kujisomea. Lakini pia kwenye kukaa kule kambi nimejikuta kwamba wale watoto wanapata kitu kingine ambacho wazazi wengi hawawezi kukifanya, ni mtoto kujitegemea kwa kufanya shughuli binafsi. Wameanzisha matuta ya mboga mboga ambayo yanazalisha mboga kwa ajili yao, lakini wanazalisha mboga kwa ajili ya jamii ambayo watauzia, na ile fedha inakuwa kwenye mfuko wao wanaotumisha. Wakimaliza form 4 wapate mtaji, wakienda wasiwe tena watu wa kuzunguka zunguka, wao ni watu wa kufanya shughuli za maendeleo hususan za kijamii. Lakini kwenye upande wa sekta ya afya tumefanya mengi. Nimekuta mimi na kituo amini zahanati. Kwanza niliomba kituo cha afya, lakini kulingana na huu mji tulikosa eneo kulingana na sifa, lakini fedha nililetewa na serikali kuu. Lakini sisi tunajenga nyumba moja, halmashauri moja. Kwa nikapendekeza tu iende kwenye kata ambao pia itakuwa itatusaidia kwa wananchi wetu, na tukapeleka kituo kile cha afya Kerege. Lakini tunaendelea kutafuta eneo zaidi ili tuweze kupata kituo kingine cha afya. Kwa zahanati tuna zahanati Kaole. Nimekuta kuna uhaba wa nyumba za wauguzi. Nimshukuru tena Rais kwa sababu wauguzi wamekuwa kwetu sisi. Mimi kwangu zahanati yangu haina uhaba wa wauguzi. Kwa madaktari na wauguzi wako wa kutosha. Ikawa ni changamoto kwangu kuwatafutia wapi kwa kuishi. Kwa hiyo nimejenga 2 in 1 nyumba ambayo imekwisha, bado finishing ndogo ndogo ambazo tunaendelea nazo, kwa sababu kubwa ni kutumia wadau na asilimia ndogo ambayo inashuka kutokana na asilimia 20 ya mapato yetu kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo unakuta miradi ni mingi, lakini tunaangalia vile vyenye vipaumbele vya haraka. Kwa hiyo tumeweza kujenga 2 in 1 nyumba ambayo inaweza kukaa watumishi wawili wenye familia ambayo ya kujitosheleza, ina vyumba vya kujitosheleza kwa familia hizo mbili. Na nitakuwa sasa na uwezo sasa kuwaweka watumishi kwenye eneo la zahanati watumishi wasiopungua 4 ambao kwa hizo nyumba ambazo zinaendelea. Lakini pia pale tumepata hela ya ukarabati wa kituo cha afya, kiko vizuri na dawa zipo. Katika kitu ambacho naweza kusema serikali ya awamu ya 5 kimejitahidi ni kuwepo kwa huduma, yani vifaa tiba na dawa zake kwenye zahanati kuanzia ngazi ya chini mpaka wilaya, dawa zipo za kutosha, na pale kuna dawa za kutosha, na hii bima iliyoboreshwa inaita chachu ya kuleta dawa nyingi pale kwa zahanati ya Kaole. Tunamshukuru Mungu, dawa zipo za kutosha. Changamoto tu ndio tunataka tujenge maabara kwa ajili ya vipimo ili wale wananchi wetu wa kule wasipate shida kuja kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hilo pia lipo kwenye mpango kazi ambao tutalifanya ingawa bado hatujaanza. Lakini kwenye upande wa kujifungua kina mama, huduma ya kina mama na watoto iko vizuri, na niliweza kuwachangia godoro na pamoja na mashuka kwa ajili ya eneo la kina mama wanaojifungulia ili wajifungulie salama. Lakini kiujumla kwenye sekta ya afya, hata hospitali ya wilaya ambayo iko ndani ya kata yangu waliweza kutafuta dawa kwa ajili ya kusapoti vifaa kama mashuka, na nilipata mdau mmoja ambaye yeye aliweza kunichangia mashuka 60. Lakini mimi kama diwani, mtu anapokuchangia naye lazima uonyeshe kwamba naye una nini. Kama mimi nataka kuchangia, wewe umechangia nini? Mimi katika posho zangu zile ambazo za udiwani ambazo napata, basi nikaweza kujikimu mimi, nikazikusanya na kuhakikisha na mimi nimesupport ile shule kwa kuchangia mashuka 25. Jumla yake nikapata mashuka 85. Nikakabidhi hospitali ya wilaya, ambao ukienda utakuta kuna mashuka ambayo tumenunua kwa ajili ya kusapoti hodi zetu za wagonjwa.
Ingawa bado serikali wameleta na sisi tukazidi kuongeza. Kwa hiyo uhaba mashuka pale hakuna hospitali ya wilaya, kwa sababu sisi tumeangalia ile hitaji lao tulichukua kwamba kila kitanda mashuka 8, na tumelifanya hilo kwa 100% na yapo ya ziada, ambao kwa sababu mkuu wa wilaya alijitahidi, Mheshimiwa Majid Mwanga kabla hajatenguliwa aliweza kutafuta wadau wa NMB, ofisi ya DC ni shukuru tu, waliweza kutafuta watu wa NMB, watu wa NSSF, waliweza kuchangia kwa namna moja au nyingine kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia pale pale tulipata ufadhili na hospitali ya wilaya ambao naweza kuzungumzia kwa sababu iko ndani ya kata yangu, kwamba tumeweza kupata huduma ya OPD pale ya mapokezi ambao wanaweza kupata huduma, na kuna kama vyumba vitatu vya kupumzisha kabla hajafika udini. If kama anahitajika kufika udini atafika, kama anaonekana kesi yake ni kubwa kwenda juu, basi anaweza akaishia pale na kwenda kwenye hospitali kubwa zaidi. Lakini tumepata wodi ya kina mama kujifungulia ya kisasa zaidi, ambao mama na chumba chake na iko vizuri, na ambao tumepata ufadhili kutoka kwa wenzetu ambao kwa ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu wameweza kushirikiana kwa pamoja kupata ufadhili huo. Lakini kwenye upande wa jamii pia, ukirudi kutoka kwenye sekta ya afya, kwenye upande wa mambo ya miundombinu.
Hii ni sehemu ya kwanza ya maelezo na utekelezaji ya Mheshimiwa Dickson Shabani Makamba, diwani wa kata ya Dunda, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Usikose kuitazama na kuifuatilia sehemu ya pili ambapo diwani anakwenda kuzungumzia miundombinu na masuala mengine mbalimbali ya msingi. Bagamoyo mpya yenye viongozi watekelezaji.